Si ngoja tupige story na moja kati ya watu ambao wamemuinspire sana dada yetu Irene kuja katika masuala mazima ya urembo. Yeye kama ulivyomsikia alikuwa haamini amini, alianza tu kwa masiara, ana mtu 10,000 njoo bure, lakini mwisho wa siku amefanya investment kubwa kama hii na ana branch nyingi ambazo zipo katika mkoa wa Dar es Salaam na baadaye hope atafika mikoani huko ambapo wewe upo. Nilishakuja kwako, kikubwa ambacho kimekuinspire wewe ukasema Irene ana kitu fulani, ngoja nimwambie afanye hivi ili afike mpaka hapa ambapo amefika, ni kipi?
Irene ni makeup artist ambaye mimi nimefanya makeup kwenye makeup artist wengi sana. Kiukweli Irene ana kitu fulani unique ambacho huwezi kupata kwa mtu mwingine. Kwa mimi Irene, she is the best.
Okay.
Ndio maana nikamwambia Irene, hebu njoo tufanye business. Mimi kwa sababu yani mimi business yangu inafanya connection na Irene kwa sababu mimi na design nguo.
Na relate.
Na design ya bibi harusi, ma miss kama hao, ma models. Yeah, kwa kuna mtu anaweza akaja akafanya nguo. Akasema lakini siku ya kuvaa nataka nifanye makeup. Wapi hapa kuna makeup ya karibu? Kwa hiyo nikawa namwambia hebu njoo, kutoka Kijichi njoo, mimi na wateja wengi huku. Wengi wanataka, kwa sababu mimi ofisi yangu iko hapa nyuma kwa Irene. Kwa hiyo wengi wanataka akishakuja akivaa nguo, aje hapa afanye makeup aende kwenye mambo yake.
Afanye makeup. Okay.
Kwa hiyo nikawa najitahidi kumsisitiza mpaka akaja. Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya business. Yeye mwenyewe pia ana watu. Kuna mabibi harusi ambao wanakuja kufanya booking kwake. Lakini naweza nikapata nguo wapi? Anambia kwa Malika. Kwa hiyo ananipigia simu, Malika kuna mtu na wewe anakuja.
Okay.
Anakuja pale, tuna design nguo, anashona nguo, anakuja hapa anafanya makeup, anavaa nguo yangu, ananakas, tunafanya picha. Basi ndio hivyo business yetu ilivyo.
Maisha yanaenda.
Yeah, maisha yanaenda.
Okay. Ugumu sasa wa kufanya kazi kwa mara ya kwanza, kama ulivyosema wewe ndo mtu ambaye ulimvuta kuja huku, ugumu aliupata wapi hasa, na wewe ni kipi ambacho ulimsaidia ili kuondokana na hivyo vitu?
Ni uzito, alikuwa na kauzito fulani akaona, nikitoka huku Kijichi kama vile kuna watu wananitegemea sana huku, nikienda huku watanikimbia. Kwa hiyo kulikuwa kuna kauzito fulani ambako alikuwa nako, lakini end of the day akasema acha niende. Na kweli alivyokuja akaja kwamba alikuwa anasubiri hii launch. Nikamwambia no, usisubiri hii launch ndo uanze kazi. Wewe anza kazi.
Okay.
Tutaiboost, tutawaambia watu umeshakuja Kinondoni, watu watakuelewa. Na kweli alhamdulillah, kaja siku ya kwanza, siku ya pili wateja wanaanza kuja. Yeah. Tangu tumefungua hapa nafikiri tuna kama 2 months.
Okay.
Na wateja wanakuja, na leo ndo rasmi tuna launch.
Okay.
Kwa hiyo inshallah tunategemea wengi watakuja baada ya hii launch.
Okay. Na kuna harusi nyingi sasa hivi za mastaa mwaka huu. Diamond Platnumz anaoa.
Sana. Inshallah.
Dada yetu Lulu naye pia.
Anaolewa inshallah. Tunaweza tukaanza.
Una mpango wa kumvalisha nani hapo?
Lulu nampenda, Diamond nampenda, ni kakaangu, ni kakaangu.
Hujai kumvutia waya kwambia Chibwe kwenye harusi yako mimi naomba hata utakayemuoa.
Siku moja nitamvutia kwa sababu Chibu kwao Kigoma, mimi kwetu Kigoma.
Okay.
Kwa mimi dada yake nitamvuta tu.
Ukaka na udada.
Yeah.
Kwa Lulu au ndo utaanza huko?
Lulu nampenda, yani kiko vizuri ukikidesignia nguo, yani Lulu yuko vizuri. Ukimdesignia nguo yani ukiona ameivania, yani una enjoy mwenyewe. Lulu nguo haimkatai. Yes.
Wanakupataje wewe?
Malika Designer iko Kinondoni Biafra, maeneo ya Facebook kwa Selebonge hapo, au ukifika hapa chama cha walimu upande yani mtaa wa nyuma unaofuata.
Okay.
Yani ofisi yangu na ya Irene Beauty Point imepakana. Yeah.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, Tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.